Na mtazamaji wa Simba Fans TV, uhali gani? Natumai umzima wa afya. Hapa tuko Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, na hilo ni basi la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwasili hapa kwa mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Horoya. Na kubwa zaidi ambacho kinavutia ni mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili la Mkapa. Lengo ni kuwapa support wachezaji wao ambao wanakwenda kuiwakilisha nchi kiujumla, lakini pia wanakwenda kuiwakilisha ukanda wa Afrika ya Mashariki katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hao ndio wachezaji wa kikosi cha Simba. Kocha Robertinho, kocha Onan, kocha msaidizi akiweza kuteremka hapo kwa mbali, baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi wakiteremka kama ambavyo unawaona hapo, na nikwambia kwamba kikosi cha Simba kinafanya mazoezi na baada ya mazoezi patakuwa na press conference ama mazungumzo ya benchi la ufundi, kocha na captain wa timu. Lengo ni kuweza kuzungumza maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho, na huyo ni coach wa viungo, na nikwambie tu ya kwamba meneja wa klabu ya Simba anateremka hivi sasa, huyu hapo ambaye unamuona Patrick Lomam, Kibu Dennis, Prosper, mchezaji huyo ambaye wanapenda kumuita Dancing Rasta, Gadiel Michael Kamagi, Gadiel Mbaga, wakiteremka baadhi ya wachezaji, Rasto Nyoni namuona hapa, lakini pia huyu ni Kelvin Beno David Kakolanya, huyo ni Kennedy Wilson Juma, akiteremka Mohamed Musa. Nikwambia kwamba kikosi cha Simba kimekuja kamilifu, kila mchezaji yupo. Jimson Mwanuke akiteremka taratibu kuelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo. Ali Salim golikipa nambari 3 wa klabu ya Simba. Huyu ni bwana mdogo kweli kweli ambaye pia naye yupo ndani ya kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa wachezaji wanakwenda kufanya majukumu yao. Huyo ni mchezaji bora kutoka kule Kongo. Nikwambia kwamba anaitwa Enoki Nonga Baka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic, Musa Piri Mokovu, Sadio Kanute, wanapenda kumuita Putin, naye akiteremka pia katika basi hili. Lengo na madhumuni ni kuanza kuhakikisha wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Joash Onyango Acheng, nusu mtu nusu chuma, Peter Banda the Wonder Kid pamoja na Habib Haji Kiombo top speeder. Nikwambia kwamba mwingine ambaye anateremka ni NP Nasor Kapama NK huyo, pamoja na Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Aishi Salum Manula golikipa nambari 1 wa klabu ya Simba, Air Manula, wakikamilisha squad hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamefika hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye mchezo wa mwisho ametoka kushinda hat-trick magoli 3. Show me the way, Shomari Kapombe, Shomari Salum huyo, wakiweza kuteremka taratibu kweli kweli kuelekea vyumba vya kubadilisha nguo na kuweza kujiandaa kuanza mazoezi. Kikubwa zaidi ambacho tunakiomba ni Mungu kuweza kuwajalia wachezaji hawa ambao wamewasili hapa katika dimba la Mkapa kuweza kucheza salama bin salmini. Lengo ni kuweza kuitumikia klabu ya Simba katika siku ya kesho, siku kubwa kwelikweli, nchi itasimama kesho. Ni road to quarter final. Alikuwepo Israel Patrick Mwenda ambaye kwa hakika yeye amevaa kabisa ndani ya basi, wala hana mbambamba, amevaa kabisa moja kwa moja hapo. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huyo ni John Raphael Bocco, super captain wanapenda kumuita hivyo, Mzamiru Yasin Selemba, mtu punda wanasema hivyo, ama kiungo punda. Hawa ni wachezaji ambao wameweza kubadilisha ama kuvaa kabisa ndani ya basi, hata kimbambamba.
Naam, hichi ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Na kama ilivyo ada na kawaida, Mohamed Hussein, mambo vipi? Kama ilivyo ada na kawaida, kikosi cha Lunyasi kipo hapa katika dimba ambalo ni dimba wanaenjoy sana kucheza hapa, ni dimba ambalo wanafanya makubwa. Hili jukwaa lote unaloliona hili, hivi viti vyote ambavyo unaviona hapa ni viti ambavyo vinaingiza mashabiki 60,000 ama 60,000. Lengo ni kuweza kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa mashabiki 60,000 siku ya kesho tarehe 18 ya mwezi wa 3 2023 watakuja kufurika katika dimba hili. Nikukumbushe msimu wa mwaka 2017-18 hapa hapa katika dimba la Mkapa, maeneo yale unaona lile goli la kusini lile, maeneo yale pale, mchezaji ambaye anaitwa Hassan Dilunga HD Angavu aliweza kupiga pasi ya dhahabu kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, halafu akashinda goli la kisigino Chama, akaipeleka Simba katika hatua ya makundi. Haitoshi, Simba ikatoka hapo ikienda kucheza mchezo mwingine wa kuitafuta robo fainali dhidi ya AS Vita Club kutoka pale nchini Congo DRC, na pale pale maeneo yale yale upande ule kule mwamba wa Lusaka kwa mara nyingine tena, pasi ikitoka kwa Haruna Niyonzima Fadhili Mugiranenza, wanapenda kumuita Fabregas Clatous Chota Chama, akahamisha nyavu za juu akaipeleka Simba hatua ya robo fainali. Rekodi zinawekwa hapa na yale ambayo hayaaminiki basi hapa yataaminika, yale ambayo huyategemei kuyaona katika dimba hili la Benjamin William Mkapa utayaona tu. Na nikwambia kwamba leo ni race ama ni mbio za kuitafuta robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Haya ni mazoezi ya mwisho na hao ni wanajeshi ambao wanakitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba wenye dhana ya nguvu moja. Simba kesho itakwenda kuingia mchezo wa marudiano kati yake dhidi ya Horoya. Mchezo wa kwanza ambao katika hatua hii ya makundi ulipigwa kule katika nchi ya Guinea, Simba alipoteza kwa goli 1-0. Na sasa wanasema Waarabu alqisasul haqi, kisasi siku zote ni haki. Na Waswahili wakachagiza kwa kusema mcheza kwao hutunzwa. Kama mcheza kwao hutunzwa, basi kesho ni zamu yetu ya kuweza kuwaonesha Horoya Football Club kwamba hii ni ardhi yetu, huu ni uwanja wetu na hapa ndiyo nyumbani kwetu. Wanasema ukiingia katika ardhi ya Benjamin William Mkapa, basi kama ulikuja unaona utaondoka kipofu kwa yale ambayo utakutana nayo hapa. Hii ndiyo ardhi ambayo tunajivunia kweli kweli, ndiyo ardhi ambayo tunajionea makubwa kweli kweli, na ndiyo ardhi ambayo mara nyingine ama mara kwa mara Simba amekuwa akiandika rekodi bora katika mpira huu wa Afrika. So unafahamu Sakho Pape Osman ndiyo ambaye alishinda goli bora la msimu uliopita katika michuano ya shirikisho. Huyo ndio Mr. Hatrick Jean Othos Baleke akiweza kujiandaa na kuweza kufanya maombi kidogo na kuingia katika dimba. Lengo ni kuweza kuanza kujifua kuelekea mchezo wa kesho. Katika safu ya ushambuliaji kikosi cha Simba kimekamilika. Kuna Jean Othos Baleke, kuna Habib Haji Kiombo, kuna Musa Piri, kuna Saido Ntibazonkiza, kuna John Raphael Bocco, kuna Pape Sakho, kuna Kibu Dennis Prosper, kuna Peter Banda. Basi ni raha mustarehe, yani raha burudani kabisa. Na kikosi cha Simba kocha Robertinho anasema ya kwamba kila mechi kwake yeye ni fainali. Sisi lengo ni kuweza kutazama kile ambacho kitatokea siku ya kesho, lakini kubwa zaidi ni kukujuza wewe mtazamaji wetu wa Simba Fans TV kile ambacho kinaendelea ndani ya dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ndio dimba pekee ambalo linaingiza mashabiki wengi Afrika ya Mashariki na Kati, Estadio de Benjamin William Mkapa. Ukibisha kaangalia attendance ya watu ambao wanahusika kuingia katika dimba utakuta Estadio de Benjamin William Mkapa imesimama nambari 1, na ndio uwanja mzuri Afrika ya Mashariki na Kati. Mechi zote Kubwa za kimataifa zinapigwa hapa katika dimba la Mkapa, na kama ilivyo kawaida Total Energy Champions League, michuano hii mikubwa barani Afrika, michuano ya ligi ya mabingwa inapigwa katika dimba hili hili la Benjamin William Mkapa, ardhi ya nyumbani ya kikosi cha Simba Sports Club ambaye kesho anakwenda kuandika rekodi. Iwe isiwe, wanasema Waswahili, mcheza kwao hutunzwa. Na kesho tunawaambia Horoya ni mawili, aidha wasingize timu uwanjani ama waweze kusarenda tu juu kwa juu ya kwamba bana, wacheni alama zao tatu, sisi tumekubali. Ila wakikanyaga katika ardhi, kitu ambacho watakutana nacho ni surprise package. Mimi ni Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nikwambie kwamba Michael Isaya anaendelea kukuonesha kile ambacho unakiona hapo mbele ya kamera, wewe ambao unafuatilia hivi sasa kupitia Simba Fans TV. Kama ilivyo kawaida, mwalimu anazungumza machache ama anatoa mawaidha. Naanza kusoma dua ama maombi kumwomba Mola wao ama Mola wetu aweze kujalia kuweza kufanya mazoezi salama na kuweza kumaliza salama kwa wachezaji wote ambao wamehudhuria hapa. Wachezaji ambao watakosekana katika kikosi cha Simba, nitakuja hapo baadaye kukupa taarifa ya kile ambacho kitakosekana. Na juzi tu hapa mchezaji ambaye alikuwa akisumbuliwa na maumivu ama majeraha, Hassan Dilunga amerejea katika kikosi cha Simba, lakini atajumuishwa katika kikosi cha msimu ujao kutokana na kutokusajiliwa ndani ya msimu huu. Hassan Dilunga na historia yake pia katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ndiye ambaye alipiga pasi ya bao la mwisho la Simba dhidi ya Nkana Red Devil katika uwanja huu huu, na pasi hiyo akaimalizia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka na kuipeleka Simba katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nikwambie tena Simba sasa inakwenda kuanza rasmi mazoezi yake. Jonas Gerard Mkude, Mohamed Musa huyu hapo, ona kwa mbali Hassan Dilunga HD huyu hapo ambaye nilikuwa namzungumza muda si mrefu, yule pale chini amevalia kiatu cha njano, Hassan Dilunga HD akijumuika kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Hii ni kujiweka fiti na kujiweka imara, kurudisha ile physical ability yake. Nikwambia kwamba Hassan Dilunga msimu huu hakusajiliwa na bado anaendelea kujifua kuelekea michezo ya msimu unaokuja. Kwa hakika atapata game time msimu unaofuata, lakini pia atapata game time ya mazoezi msimu huu. Maybe Simba atacheza michezo ya kirafiki, basi mwalimu anapaswa kuweza kumtumia kama nitakuwa niko sahihi. Kama nitakuwa siko sahihi, basi pia itakuwa ni vingine. Nikwambia kwamba endelea kufuatilia Simba Fans TV na Michael Isaya nyuma ya kamera anaonyesha baadhi ya matokeo ambayo yapo hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wewe ambaye uko mbali, wewe ambaye unatarajiwa kufika katika mkoa huu wa Dar es Salaam, kesho ndio mchezo wenyewe husika, Simba dhidi ya Horoya majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Simba atacheza hapa dhidi ya Horoya kusaka tiketi ya robo fainali, kusaka alama tatu muhimu katika hatua hii ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba atakwenda akiwa na rekodi nzuri katika michezo ya kutafuta rekodi ama katika michezo ya kuamua mechi. Bwana, tunakwenda kucheza lakini tunatafuta hatua fulani. Basi Simba anakuwa ni mkali kweli kweli, kama ilivyo kawaida ya mnyama kuwa mkali. Wanasema hata mnyama ama hata simba akonde vipi hawezi kuwa paka. Ndicho ambacho huwa anakifanya muda na wakati wowote anapocheza katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa nyumbani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya kuweza kuwa na mambo mengi kweli kweli ambayo Simba anayafanya katika uwanja huu, kitu ambacho pengine kinaweza kikawa kina faida ama pengine kinaweza kuwa ni kikubwa kweli kweli ni jopo la mashabiki ambao wanahudhuria katika mtanange wowote ambao Simba anacheza hapa, uwe wa ligi ama uwe wa michuano mengine mikubwa kama hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Simba kesho ataingia akiwa na attention kubwa Kutokana na mchezo ama mechi yake itakuwa ni ngumu kweli kweli. Naye Horoya ana nafasi ya kutinga robo fainali, hivyo mwalimu pia anapaswa kuweza kuwa makini kuhakikisha anaondoka na alama tatu ambazo zitamfanya aweze kutinga robo fainali. Si unafahamu Horoya na yeye ndapo atapata matokeo basi naye atajiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda kuingia robo fainali. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, ni mchezo wa kiume kama alivyosema ama alivyotangulia kusema afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ya kwamba mchezo wa kesho ni mgumu, sio easy. Lakini saa moja ama majira ya saa moja kwa saa za Afrika ya Mashariki ni kauli moja tu ndo ambayo itazungumza ya kwamba nobody in nobody out. Atakayekuwepo ndani na amekuwepo ndani, atakayekuwepo nje ni wa nje, wa nje wa nje, wa ndani wa ndani. Horoya ni either atatuuliza hawa ndio mashabiki wa Simba ama atatuuliza huu ndio uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nikwambia kwamba endelea kufuatilia Simba Fans TV. Mimi ndio yule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Hii ndiyo ardhi ya Benjamin William Mkapa, na hapa ndipo Simba ambapo anafanya yasiwezekana yakawezekana, yaliyosiyotarajiwa yakata rekodi bora katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nikwambia kwamba kesho ni mnyama dhidi ya Horoya. Simba Fans TV, Khamis Jiyara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, endelea kuenjoy. Hii ni Simba Fans TV. Bye bye.